Waligani mtazamaji wa Redasa Production, ukaribishe katika makala za habari. Na katika habari iliyotufikia kwa siku ya leo ni vijana wa jiji la Arusha wamepiga deki barabara zinazozunguka uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoa wa Arusha, ambao mkutano mkubwa wa kihistoria wa kampeni umefanyika leo ikiwa ni ishara ya kusafisha njia ya ushindi kwa mgombea urais CCM Dr. John Pombe Magufuli katika uchaguzi mkuu. Tukio hili likiongozwa na kundi la Magufuli Green Team 2020 limefanyika muda mfupi kabla ya mgombea urais wa CCM Mheshimiwa Dr. John Magufuli kuwasili kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya mkutano mkubwa wa kampeni mkoa wa Arusha. Vijana hao wameeleza wamepiga deki barabara hizo kama njia ya kuonyesha thamani ya shughuli za maendeleo zilizofanywa na Rais Magufuli.
Leo nimedeki barabara baada ya kujua rais wangu anakuja. Nataka barabara iwe safi kabisa ili aweze kutembea vizuri, awe na amani kabisa hapa Arusha. Maendeleo ndo kama wanavyoona, rais wetu ameshatutendea vitendo kazi tu wanayo wengi na ameshamaliza vitu vingine, wengine bado wanaendelea kurekebisha. Naomba waendelee kumwombea Mungu.
Tumeamua sisi madereva kumsafisha rais wetu Arusha kwamba ameshang'ara, ameng'ara kwa kishindo.
Ama kwa upande mwingine, mwenyekiti wa kundi la Magufuli Green Team Korumba Moshi ameeleza kitendo hicho kimebeba ujumbe wa kuwazindua kutoka usingizini ambao mpaka sasa hawajatambua kazi iliyotukuka ya Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Haya maji yatakapopita na kuona barabara ikiwa safi, ni upendo wa wana Arusha ambao tumemrudishia yeye na kumweleza kwamba Oktoba 28 kuhusu yeye na wagombea wa Chama cha Mapinduzi akiwemo mbunge wa jimbo la Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo, madiwani Arusha, sisi huwa tunasema.
Kama bado hujasubscribe channel yetu ya Redasa Production, mengi yanakupita, lakini pia unaweza ukatupitia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na blog. Langu jina ni Emmanuel Maise. Endelea kuitazama Redasa Production kwa habari zingine motomoto zinazoendelea kukujia.